Na mimi nataka niambie wale wenye hawataki kufanya kazi. Unajua kuna watu wengi wanaongea tu kule. Oh, hiyo pesa inatoka wapi? Eh, sijui nini. Wewe nani amekulisha yako unapeleka wapi? Kama sisi tumesema tunaleta yetu kwa wananchi, tunaleta yetu kwa kanisa, tunaleta yetu kwa watoto wenye hawajiwezi, tunaleta yetu kusaidia wenye hawajiwezi. Kama wewe umeamua ukaa na yako, wacha kupiga kelele. Wewe nyamaza. Alafu mwingine alikuwa naona anasema ati ho huko State House walimu wameenda, sijui nani ameenda, wamepewa pesa. Kwani hata mimi niwaulize nyinyi watu wa Moroni, unanisikiza? Mnafanyanga siasa huku? Watu wanaombanga kura upande hii. Wakiomba kura wanaombanga kura na mdomo tupu. Si wanapeananga pesa? Sasa ule mtu anatupia kelele, funga mdomo na unyamaze. Wewe kaa na pesa yako na bibi yako na watoto yako na ukae naye na ujifunike naye. Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje? Si mnajua ule mkora tulifukuza yeye? Ule mtu aliingia serikali mwaka 2 akanunua hoteli 6. Badala akuja alete pesa Moroni hapa asaidie wengine, akaenda akanunua hoteli 6. Sasa anaongea tu huko kama redio. Kichwa karibu iruke. Kila siku akiamka William Ruto, William Ruto, Oscar Sudi, sijui nani, jana sijui alikuwa nani, yani ni kama alirogwa. Mtu ya shareholding. Mnajua mtu ya shareholding? Mwenye alisema ati hapa Kisumu, hapa Nyanza, ati msiletee maendeleo, ati kwa sababu hamkupigia kura serikali. Kwani kura inapigana kwa nini? Kwa sababu ya mashindano. Na mwenye ameshinda si anachunga nchi yote. Mlikuwa nataka William Ruto akatae kuja hapa Nyanza? Hata waambie mtu wa shareholding anyamaze. Wewe Mr. Dorcas nyamaza, wacha uone nchi vile inaendeshwa. Ama namna gani? Si ni kweli? Sasa alikuwa anapiga kelele siku ile nyingine ati oh, wamepeana KRA sijui kwa nani, wamepeana sijui shareholding kwa nani. Sasa saa hii mwenye anashikilia pesa ya Kenya ni mtu anaitwa Mbadi. Anatoka wapi? Si anatoka Nyanza. Mtu anashikilia IEBC anatoka Turkana. Mtu anashikilia kwa, tunataka rais wa kusimama na nchi, kusimama na watu wote, kusanya watu wote na kuwaweka pamoja. Ama namna gani? Si mnaona hata baba saa hii yeye ndiye anachunga rais. Baba ako hapo, rais akitaka anaambia mzee, kijana weka namna hii, na mzee, rais anaambia mzee nimesikia tukae namna hiyo. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyanza, kwani nyinyi mlirogwa mkwe tu kwa opposition? Kwani mwaka yote nyinyi kazi yenu ni kwa opposition? Mtu aliroga nyinyi? Kuna mtu aliwaroga? Msiwahi kutoka kwa serikali. Unaona serikali vile ni mzuri? Ama namna gani? Wangapi wanasema tuzidi kuungana? Hebu nione wanasema tuzidi kuungana, tuzidi kuungana. Na nataka niseme nikiwa hapa Moroni, tunataka nchi yenye mtu akiwa rais akuwe mtu muungwana, akuwe Mkenya asili. Hata 2032 hata rais anaweza toka hapa Nyanza. Ama namna gani? Wana mnafikiri sisi tuweze kuwapigia kura? Si tuliwapigia kura 2007? Ama ilikuwa nani tulikuwa tunapigia? Nyinyi. Na tunataka tuwaambie, tunataka nchi yenye imeshikana. Wajumbe wenu wa hapa, viongozi wote wa Nyanza hii ni marafiki zetu. Sasa saa hii tumekuwa marafiki zaidi kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Leo nimekuja hapa Moroni, kesho nyingine ndaenda kwingine, kesho nyingine ndaenda kwingine, tena mkiniita Moroni nirudi, ama ni aje? Mtanialika hapa tena? Ama mmenidharau nyinyi watu? Mmeona mimi nakaa mdogo mdogo? Ama namna gani? Mwingine ananiambia hapo ati mtanitafutia bibi. Hapana, mimi nimejaza. Mimi niliharibu hesabu kitambo. Hesabu imeharibika. Sasa nikiongezea hapo mambo itaharibika. So wacha tu nikae hapo nivumilie na hiyo, si ndio? Nani yako na bibi wawili hapa? Hebu nione kwa mkono. Unafikiri ni kazi rahisi? Unaona hata wanaimba imba hapa hawana hata moja. Wanajifanya tu hapa na hata hawana hata moja. Otherwise mimi nimeshukuru sana kwa sababu bado.